Karibu katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake.
Kama hawapati kikombe itamuumiza. Ni Ali Aucho.
Kubwa wiki hii ni Yanga, ubingwa wa Yanga wa kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuifunga Coastal Union. Pia tutaangazia uchaguzi mkuu wa Yanga utakaofanyika Jumamosi wiki hii. Kidogo tutatazama maendeleo ya timu za vijana za Yanga chini ya mkurugenzi wa ufundi Mwinyi Zahera.
Ambao mmoja amewapa Yanga kombe la NBC Premier League na mmoja unaweza ukasema amewapa Azam Sports Federation.
Weekend iliyopita, maelfu ya mashabiki wa Yanga wamefurahia ubingwa mwingine wa timu ya Wananchi. Safari hii ilikuwa ni taji la kombe la shirikisho la Azam Sports.
Ebenezer Makambo amekuwa kama baba mlezi.
Ikicheza kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, Yanga imefunga Coastal Union ya Tanga kwa penalti 4-1 baada ya kutoka sare ya mabao 3-3 katika muda wa kawaida. Coastal Union ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika ya 11, mfungaji akiwa ni Abdulhamis Suleiman Sop, bao lililodumu mpaka mapumziko ambapo Yanga ilirejea uwanjani na nguvu mpya. Faisal Salum alisawazishia Yanga dakika ya 57 na kuamsha shangwe kwa mashabiki wa timu ya Wananchi. Heritier Makambo aliipatia Yanga bao la pili dakika ya 82 na kuiweka mbele timu ya Wananchi, mashabiki wakiamini mchezo utaisha kwa ushindi wa mabao 2-1. Coastal Union kupitia kwa Sopu tena ilisawazisha dakika ya 88 na kufanya mchezo kuendelea kuwa mgumu kwa timu zote mbili, na hadi dakika 90 zilipomalizika Yanga na Coastal zilikuwa zipo sare ya mabao 2-2. Ndipo zilipoongezwa dakika 30 na kwa mara nyingine Sopu akaifungia Coastal Union bao la tatu dakika ya 98 baada ya mabeki wa Yanga kumsahau kwa bahati mbaya. Dennis Nkane alisawazishia Yanga dakika ya 118 na kuamsha shangwe za mashabiki wa timu ya Wananchi waliofurika uwanjani. Hakika ilikuwa furaha ya aina yake. Ndipo ulipofikia muda wa kupigana mikwaju ya penati baada ya dakika 30 za nyongeza kumalizika kwa sare ya mabao 3-3. Na sasa hebu tutazame mikwaju hii ya penalti.
Musa Mbisa dhidi ya Yannick Litombo Bangala. Anaruhusiwa kucheza Yannick. Wow! Penalty ya kwanza nzuri sana.
Kamtupa Malkit Musa Mbisa akichagua kwenda kushoto, Yannick Litombo Bangala akiiweka upande wa kulia. Huyu ni nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msimu wake wa kwanza akiwa na Wananchi, mkwaju wake wa kwanza wa penalty safi kabisa. Wow, utulivu wa kutosha, na akachagua wapi mpira uende, umeenda kukaa. Yanga moja.
Wanasema penalty ya kwanza ni penalty ya confidence ambayo inatoa kujiamini kwa watu wako na inakabidhiwa kwa mtu ambaye huwa ana uhakika wa kufunga penalty.
Kwenye mchezo dhidi ya Azam FC alifunga penalty yake Amani Kiata, na sasa
Amani Peter Kiata dhidi ya Djigui Diarra. Amani Kiata inakula nguzo. Amani Peter Kiata anapoteza penalty ya kwanza ya Wagosi Okaya Coastal Union. Nilisema penalty ya kwanza ni ya confidence. Haikutoa confidence kwa Coastal Union, inatoa confidence kwa Young Africans.
alienda kwa utulivu Amani Peter Kiata, mchezaji ambaye alianza msimu kama nahodha, akachagua upande, ikaonekana kama inamshinda hivi Djigui Diarra, lakini ikachagua kula nguzo. Nyota wa zamani wa African Lyon anawatumikia Mangush kwa mara ya kwanza fainali, anakosa penalty. Ni Dickson Kazi, yupo kwenye majukumu ya kazi.
Dickson Job dhidi ya Mbisa, mlinzi wa kati dhidi ya mlinda mlango. Dickson Job, what a penalty! Penalty ya pili anafunga Dickson Job kwa mara nyingine tena, akiuzwa katika soko la Mgandini. Musa George Mbisa,
Penalty ya pili wanapata Young Africa. Aliyetoka kufunga ya kwanza ndiyo ambaye amekuja kusaidiwa na pacha wake, alimdeshi vizuri akamuuza. Malkit anaanguka kushoto, ngoma inakaa kulia.
2-2 katika mikwaju ya penalty. Anapiga penalty sasa kiungo fundi Victor Akpan, penalty safi kabisa, anafunga penalty yake Victor Patrick Akpan. Ni 2-1 sasa katika mikwaju ya penalty. 2-1 katika mikwaju ya penalty.
Coastal Union unapata penalty na ni Victor Akpan ambaye amemtupa Djigui Diarra vizuri kabisa kwa hesabu safi. Na angalia kimo alichonacho na uwezo, namna ambavyo aliweka ile nguvu kwenye ule mpira, akachagua sehemu sahihi na goalkeeper akaenda sehemu ambayo ni tofauti. Heritier Ebenezer Makambo, penalty ya tatu.
Heritier Makambo, nice penalty.
Mbisa anatupwa. Mbisa
Alipochagua kwenda katika penalty mbili, siku alipochagua kwenda kwenye penalty ya tatu na akabadilishiwa uelekeo.
kwenda penalty ya tatu. Ni huyu kuni ya akiba Heritier Ebenezer Makambo ambaye alikuja kurejesha matumaini kwa Yanga baada ya kuwa wanaongozwa kwa bao moja, na anapiga mkwaju wa penalty kwa gula kushoto. Ukizitazama kwa jicho lako umekaa sebleni, ukiwa umetune Azam Sports 1 hapo unaweza ukasema ni nguvu ndogo imetumika, lakini mwanaume mwenye futi takriban 7, kilo zake haziwezi kupungua 75. Huyu ni
Rashid Mohamed Chambo, super sub, atafanya nini kwa Coastal Union? Anavuta pumzi. Rashid Mohamed Chambo anacheza mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector, and the screen is protected again.
amewaangusha kwenye dakika 120, lakini dakika za mikwaju ya penalty Djigui Diarra anaonesha sababu ya kibali chake cha kazi kukatwa Tanzania, sababu ya kutoka Stade Malien mbali Mali kule na kuja kucheza Tanzania. Hesabu nzuri kabisa, akaugusa mpira ukaenda ukagusa nguzo ile na kutoka. Yanga penalty tatu zote wamemuokoteza Mbisa, lakini Coastal Union wanakosa mkwaju wa pili wa penalty. Victor Akpan analia machozi, ni mchezo wake wa mwisho. Tuta lile alilopiga, kama hawapati kikombe itamuumiza. Ni Khalid Aucho.
Atafanya nini Khalid Aucho? Anamuuza tena Musa George Mbisa, na Young Africans ni mabingwa, ni mabingwa.
Naam, Yanga ni bingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports kwa msimu huu 2022. Hili ni taji la tatu la Yanga, ikiwa imeanza msimu na taji la ngao ya jamii, ikatoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC na sasa Azam Sports. Hakika haikuwa kazi rahisi kwa Yanga kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Safari ilikuwa ndefu na hatimaye Yanga bingwa. Kombe likarudi Dar es Salaam na kutembezwa kama kawaida. Na sasa tuangazie uchaguzi mkuu wa Yanga utakaofanyika Jumamosi hii jijini Dar es Salaam, ambapo wapiga kura ambao ni viongozi wa matawi ya Yanga kote nchini watachagua viongozi watakaokaa madarakani kwa miaka 4 ijayo. Viongozi wanaochaguliwa ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe watano wa kamati ya utendaji. Tuungane na mgombea wa nafasi ya mwenyekiti ambaye anagombea peke yake akiwa hana mpinzani. Huyu ni Mhandisi Hersi Said ambaye pia ni mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM.
Nami nikiwa sehemu ya mabadiliko hayo ya klabu ya Young Africans, niliona katika direction ambayo tunakwenda nayo baada ya mabadiliko hayo kuwa yameridhiwa na wanachama wa klabu ya Young Africans, ninatosha kabisa kuwa mwenyekiti au kuwa president wa klabu hii kutokana na nafasi ambayo niliweza kushiriki katika process ya mabadiliko hayo, lakini pia direction ambayo klabu yetu inaelekea na uwezo niliokuwa nao binafsi unaokwenda kubeba future ya klabu hii. Ndugu wanahabari, lakini Watanzania pia kwa ujumla, katika nafasi hii ya urais wa klabu ya Young Africans ninayogombea, kwa nafasi ya kipekee kabisa imetokea hali ambayo nimekuwa mgombea pekee wa nafasi hii. Lakini ningeweza tu kukaa nikasema kwa sababu nimekuwa mgombea pekee, heshima hii niliyopewa na wanayanga na viongozi wakubwa ambao wameshawahi kupita kwenye klabu hii kuona kwamba nafaa, na wao hawakuona sababu ya kuchukua nafasi ya kugombea urais, ningeweza tu kubaki na nikasema kwamba hiyo kwangu inanitosha, sina sababu ya kuja kueleza chochote kwa sababu nitakuwa nimepita kwenye nafasi hiyo. La hasha.
Sijagombea nafasi hii kwa sababu tu ya kupata nafasi. Nimegombea nafasi hii kwa sababu nataka kuipeleka klabu yangu kwenye level nyingine. Katika nafasi hii ambayo nakwenda kupewa panapo majaliwa, kipaumbele cha kwanza kitakuwa ni miundombinu. Klabu ya Young Africans ndio klabu kongwe katika nchi yetu, lakini klabu hii pia kwenye uhalisia wake tunaweza kujivunia kwa viongozi waliopita kutujengea klabu ambayo iko maeneo ya Jangwani, lakini pia ni aibu kwa sisi kama wanayanga kujifahari na ukongwe wa klabu yetu kwa kukosa miundombinu sahihi. Kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa miundombinu, na nimegawanya katika maeneo matatu. Eneo la kwanza la miundombinu, ninawaahidi wanayanga nitaanzisha mchakato wa kujenga uwanja wenye capacity ya watu 20,000 katika eneo la Kaunda. Eneo hili la Kaunda ambalo liko maeneo ya Jangwani, tulikuwa tuna uwanja wetu pale ambao timu yetu ilikuwa ikitrain, lakini pia tuna jengo ambalo linabeba mizizi ya klabu yetu. Eneo la Kaunda ni eneo ambalo linatosha kujengewa uwanja wa watu 20,000, na capacity hii ya watu 20,000 nimeitoa katika uhalisia wa idadi ya mashabiki ambao average wanakuja kwenye mechi zetu, ukitoa mechi kubwa ya Simba na Yanga au Yanga na Azam. Average ya mashabiki wetu inacheza kutoka watu 8,000 mpaka watu 12,000 na ikizidi 15,000. Kuweza kubeba capacity ya watu 20,000, tunao uwezo wa kubeba 90% ya mechi zetu za ligi ambazo tunazicheza tukiwa nyumbani.
Baada ya kumsikiliza mgombea nafasi ya mwenyekiti, sasa tuwasikie wagombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti ambao ni mkadiriaji majengo Suma Mwaitenda na Arafat Haji.
Nafaa kwa sababu gani? Jana tumeweza kusikia mgombea pekee wa nafasi ya urais akiweza kunadi sera zake mbalimbali na zimeweza kutembea kwa siku nzima. Mojawapo ya sera hizo ni kuweza kuendeleza miundombinu ya klabu. Uwanja wetu wa Kaunda hapa nje, kuna uwanja wa Kigamboni na miradi mingine aliyoisema kama marekebisho ya klabu na kuendeleza training center ya Kigamboni. Lakini niweze kusema kwamba mimi kwa taaluma yangu ya kama mtaalamu kwenye tasnia ya ujenzi ndiye msaidizi ambaye ninatosha kwa nafasi hii, kwa maana ya uwezo, uzoefu wa kufanya kazi kwenye miradi ya ujenzi. Na kwa mfano tu kwenye tathmini ya mwaka jana ya mradi wetu wa Kigamboni, ambapo kwa sasa umefikia hatua kwamba tumeshampata mzabuni. Kwa sio mradi ambao unaanza upya, mradi ambao unaendelea. Tumefanya mchakato wa kufanya ubunifu wa michoro, tumeandaa bills of quantities, tumeweza kufanya kutangaza tenda, wakandarasi wameomba, tumefanya tathmini ya wakandarasi na tumempata mshindi. Yupo, hajatangazwa kwa sababu tulikuwa kwenye mchakato wa majadiliano naye. Kwa hiyo sio mradi mpya kabisa. Kwa hiyo inawezekana kwamba uongozi wa kuja madarakani una nafasi kubwa zaidi ambao mwingi ni mchango wetu na mimi nikiwemo katika kuanzisha. Lakini la pili, marekebisho ya klabu yetu hapa Jangwani, moja kati ya vipaumbele vyake. Kwa nini mimi ni msaidizi ambaye nafaa nafasi hilo? Wote tunafahamu kwamba katika mahusiano ambayo tunayo na mzalishaji wa kiti za klabu yetu kwa mwaka huu, ukarabati wa jengo la klabu ni mojawapo ya sehemu ya mkataba, kwamba wanaozalisha jezi kwa msimu huu wanatakiwa kitako la mkataba kufanya ukarabati wa jengo letu. Kwa mimi naamini kwa kushirikiana naye tunaweza kusimamia ili iweze kutokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tayari kinaweza kufanyika.
Katika uchaguzi wowote anayebeba ajenda kuu anakuwa ni rais na wasaidizi wake akiwepo makamu wa rais, ni kuhakikisha wanakwenda kusimamia ajenda hizi za rais, lakini kumsimamia na rais pia kuhakikisha anatekeleza ahadi zake kwa wanachama wa Young African Sports Club. Ajenda yetu kubwa ya kwanza ni katika miundombinu, ambayo miundombinu hii tumeigawa katika sehemu mbili kama alivyotangulia kuzisema mgombea wetu wa rais, kwa maana ya eneo la Kaunda kwenye uwanja wetu wa uliokuwepo mitaa ya Jangwani na eneo letu jipya ambalo tulilipata mwaka 2019 la Kigamboni. Kwa kuwa kwa mujibu wa katiba hii mpya ya Yanga, makamo wa rais ndiyo mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango ya klabu yetu, ni wajibu na jukumu langu kwenda kuhakikisha ajenda hizi zinatekelezwa, lakini ajenda ambazo ili ziweze kutekelezeka zinahitaji mipango thabiti Mipango madhubuti ya kuweza kufanyika kwa miradi hii, na kwa dunia ya sasa, ili mipango na ajenda hizi ziweze kutekelezeka, ni kuweka mazingira wezeshi na kutafuta vyanzo mbalimbali vya fedha ambavyo ndio jukumu la makamu wa rais wa klabu yetu. Lakini ukizichunguza kwa undani zaidi ajenda hizi zinaoana. Ukiweza kuweka mipango imara ya kuwa na uwanja mzuri maeneo ya Kaunda ambao tunatarajia uwe na capacity ya watu 20,000, utakuwa umetengeneza uchumi imara wa Yanga.
Tugeukie kwa wagombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, ambapo kila mmoja amemwaga sera zake akiomba kura kwa wanachama.
Malengo yetu ni kuona tunajenga uwanja na kituo kule cha kuweza kuwasaidia vijana under 20 na under 17, lakini hata senior timu nao kufanya mazoezi na mambo mengineyo. Lakini lengo tulokuwa nalo kwa sasa ni kuona kwamba uwanja wa Kaunda unakamilika. Lakini kitu cha tatu tulisema kwamba lazima tutengeneze timu cha nne, timu bora imara yenye kuweza kuchukua makombe. Tumechukua kombe la Mapinduzi katika uongozi wetu, tumechukua ngao ya jamii, tumechukua kombe la ligi kuu NBC, lakini tumechukua kombe la FA. Dhamira na malengo yetu yamekamilika katika eneo hilo. Lakini jambo la tano, tulisema lazima sasa tuhakikishe tunatafuta wawekezaji ama kama ni wafadhili, wahisani, wawekezaji katika klabu yetu. Sambamba na hilo, twende katika mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji na wa klabu pamoja na katiba yetu ya Yanga. Hayo ndio mambo makuu matano ambayo tuliyafanya. Kwa fursa hii kuwaomba wanayanga popote pale walipo, hususan wajumbe wa mkutano mkuu wa Yanga Taifa watakaokuja kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 7 2022 pale kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere Convention Center, basi wahakikishe wananichagua kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji.
Nafikiri kila mwenye macho ameona kwamba mwaka huu Yanga imefanya nini, na kazi kubwa ya ushindi wa Yanga umetokana na kamati yangu mimi ya mashindano. Mwaka huu tumechukua kombe la Ngao ya Jamii, tumechukua kombe la ubingwa, tumechukua kombe la FA, na hakuna hata timu moja ambayo imeweza kuifunga Yanga ndani ya mwaka huu. Hii yote ni juhudi ya kamati yangu ya mashindano, mimi nikiwa mwenyekiti wake. Chengine ni kwamba SportPesa tumemaliza nao mkataba, lakini kutokana na uongozi wetu madhubuti na kutokana na uongozi wetu kuwa na misimamo iliyo mizuri, SportPesa wameamua kuongeza mkataba na Yanga. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, kazi kubwa tuliofanya, kazi kubwa tulioijenga Yanga, sasa tumeamua twende tukaimalizie. Tungeweza tu kusema kwamba sasa hapa tulipofikia inatosha, lakini naomba niseme kwamba hapa tulipofikia haijatosha. Ni kwamba kama ni mabadiliko, basi tuko kwenye 40%, bado 90%, 60% ya kumalizia haya mabadiliko yetu. Kwa hiyo nani watawapeleka Yanga kwenye mabadiliko? Ni sisi au ni mimi? Kwa hiyo nakuomba mwana Yanga jitokeze siku ya tarehe 9 mwezi wa 7, uje upige kura yako, na katika kura yako angalia viongozi ambao wana mwelekeo wa kuibadilisha Yanga. Na viongozi hao ambao wana mwelekeo wa kuibadilisha Yanga ni sisi ambapo tumeanza na haya mabadiliko.
Nimekuwa nashiriki mambo mengi ya Yanga, shughuli nyingi za Yanga kwa muda mrefu, na nilishagombea mara mbili na hii ni mara ya tatu. Niligombea mara ya kwanza kura hazikutosha, mara ya pili kura hazikutosha. Nafikiri wanachama waliona sitoshi, lakini this time naona natosha, na naomba kura zao kwa mara ya tatu kwamba natosha, sababu najua nimefungua matawi mengi ambayo ni yana exist mpaka sasa hivi zaidi ya matawi matano, na hata tawi la sasa hivi ambalo naliongoza ni tawi ambalo nimelianzisha mwezi wa pili mwaka huu, na hadi kufika leo na wanachama 170 nishapata cheti na wanachama washapata kadi wote. Kwa hiyo nimeona sasa niingie kwenye kamati ya utendaji niweze kupata nafasi ya kufungua matawi zaidi. Mimi naamini kwamba wanachama wa Yanga niko nao karibu zaidi, na nawaahidi kwamba ninakuwa mtu ambaye ni rahisi wao kunifikia na mimi ni rahisi kuwafikia, sababu matawi mengi nafungua mwenyewe na nashiriki nao matukio mengi ndani na nje ya nchi.
Sasa tugeukie maandalizi ya timu za vijana ya Yanga, Lakini hapa mkurugenzi wa ufundi wa Yanga Mwinyi Zahera anazungumzia ubingwa wa Yanga wa ligi kuu ya NBC iliyoupata msimu huu.
Nadhani kulikuwa usajili moya wa akili sana. Tokea mwanzo nilikuwa nasema wakati unachezesha timu na wachezaji wote karibu wote international, wote ikakuwa wa Tanzania wa ndani wengi international, wa nje wote wanacheza matimu ya taifa yao, ni kitu kikubwa sana. Unaangalia. Kwa hiyo inapatia nani timu faida kubwa, sababu ni wachezaji wenye walishazoea ile mamechi kubwa, mamechi international, wengi walicheza Champions League, mafinali ya Champions League, karibu wachezaji wane wa Yanga walishacheza finale ya Champions League, walishacheza finale ya Confederation, unaona. Kwa hiyo nadhani kama ile akili walikuwa nayo ya usajili ndio inatupatia nani kombe tatu gisi unaosema.
Zahera pia anazungumzia ligi ya vijana chini ya miaka 17 ambayo inaendelea, lakini kilio chake kikubwa ni udanganyifu wa umri unaofanywa na timu nyingine.
Na ukiangalia asilimia 80 ya matimu yote inayocheza ligi wote wanachezesha watoto wenyewe hawana miaka 17. Matimu nyingi inatumia watu wenyewe na miaka 19, miaka 20 wanacheza na 17. Unaelewa? Unasikia? Na sio ukiangalia watoto wenyewe, watoto wetu utawaza watoto wa miaka 15, 16. Unasikia? Na kwa hiyo nguvu haiko tena namna moja. Unasikia? Tulicheza na timu mbili pale. Wanatoa wachezaji sita wenyewe na miaka 19, 10, 20. Tulifungwa, walitupatia pointi 3. Unasikia? Walifanya control ile mechi yote mbili, wakaona kama kweli matimu inatumia wachezaji wa miaka umri mkubwa.
Neema imewadondokea wachezaji wawili wa vikosi vya Yanga chini ya miaka 17 na miaka 20. Hawa wataungana na kikosi cha wakubwa katika kambi ya maandalizi ya msimu ujao.
Ile ndio furaha yetu. Na gishu ulisikia mwenyewe nani boss alifanya conference jana, alisumulizia ku program ya Yanga miaka inayokuja. Nadhani ligi itakuja mwaka kesho kwa vijana itakuwa tofauti tofauti, sababu unajua mimi nalifika hapa mwezi wa 10 ndio tulianza, na alikuwa nisha wachezaji walikuwa nisha saini mikataba wa nini, unasikia ile criteria ya kuingiza mtoto wa miaka 17 kwa kuingia ku club kama Yanga na haikuwa nafanyika. Me hapa sasa ligi na mwaka unaokuja nadhani kwa kuingia kwa miaka 17 under 20 wa Yanga itakuwa shida.
Kama hawapati kikombe itamuumiza. Ni Khalid Aucho.
Atafanya nini Khalid Aucho? Na Musa tena, Musa George Mbisa na Young Africans ni mabingwa.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Tayari Yanga bingwa wa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la Azam Sports, na hao ndio mabingwa.